Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani.
Inaonekana dhahiri kuwa anafanya tambiko la mwisho la kuweza kumaliza kumuua yule mtoto, na endapo tutachelewa atafanikisha kila kitu na atautoa kabisa uhai wa yule mtoto.
Inabidi tuwahi haraka iwezekanavyo tukamsaidia yule mtoto.
Hatuna budi, japokuwa vita itakuwa ni kubwa na sio rahisi kama tunavyofikiria.
Songo. We Songo.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani.
Muda huu.
Siri za uchawi.
Jiandae twende kanisani. Twende kanisani. Haya nini tena?
Mama, tumbo linaniuma.
Jamani.
Yaani tumbo linaniuma kama linanikata vile mama, kama utumbo unataka kutoka, kama linavuta kwenye kitovu, yaani kama mtu anafanya hivi. Mama, tumbo linauma.
Sawa. Sikiza nikwambie. Kwa sababu tunakwenda kanisani. Leo kuna maombi na maombezi. Kwa hiyo utafanyiwa maombi, kila kitu kitakaa sawa tu. Wewe twende.
Sio kila tumbo la kuombewa, lakini mama, labda nataka dawa za hospitali.
47 ya kichawi inasebenza. Naona kama ni bahati sasa tumekutana na nyinyi. Tulichokifuata hapa si kingine ila ni kitabu kilichobeba siri zote za kichawi. Tunafahamu mnacho nyinyi, hivyo nitachagua moja kati ya mawili.
Mnachekesha sana. Hivi nyie mna akili kweli? Mnashindwa kutumia juhudi zenu kukitafuta, mnasubiri mtafuniwe zeni mmeze. Hicho kitu hakuna.
Masonyia, mimi nadhani sitaongea lolote hapa kuhusu hawa vimbugurutu mswele na kuachia wewe. Acha mimi niwae ile jambo la muhimu. Hawa bado ucheoni wa kitoto, ndio kwanza wanajifunza.
Nifanyie kweli mwanangu. Kamua 6-1 5 bila 4 bila. Kama tupo KMC hivi.
Haina shida.
Na atakayejichanganya kujifanya ni mbabe kitaeleweka. Kama kawaida yao utawasikia tawi lao hilo. Utaniambia baadaye. Acha mimi niende.
Sawa.
Naona tofali la kuchoma limekukimbia, eh? Umetelekezwa milembe. Yaani hapa leo unashenyentwa tu. Sasa na wewe chagua. Tukufanye kitu mbaya na wauni wangu ama utupe kitabu.
Yule hajakimbia na wala hawaogopi. Ila kati yenu kama mnaona kuna mmoja anajiweza, basi asogee mbele.
47 ya uchawi. Niachie mchumba tu. Unajua mimi na ugwadu na muda mrefu mwenzio.
Wewe vipi? Tawi lao nini? Mbona niangusha? Sikuelewi.
Vipi? Hayo ni tawi la Yanga. Jikaze mtoto wa kike watakukanda.
Ah. Nilikuletea mchezo. Sasa umeshaanza kunipanda kichwani. Wauni wamenifelisha. Sasa wacha nikupelekee moto.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri.
Afadhali tumekutana. Hivyo na nini wewe? Wiki ngapi tangu nimekuzima wigi langu?
Shoga yangu wigi lako nitakuletea.
Lakini kumbuka kwa makubaliano yetu hapo.
Ni sawa, ila wigi nililipoteza nilivyokuwa kwenye shughuli.
Unaniambia nini wewe? Wewe. Wewe. Usitaki kunizoea.
Mjukuu wangu, samahani, kaa pembeni nipite.
Njia yote unashinda kupita?
Mjukuu wangu samahani, mimi siwezi kupita kati.
Mpishe bibi apite.
Na wewe kelele huko. Kwa wema upo ulionao. Kwa mwili gani unashinda kupita hapa na bibi? Au unatafuta sababu tu?
Wewe sijui ndo kipapa, sijui kipapatio. Naona unaanza kuniingilia kinyume na maumbile sasa. Vipi unautaka?
Mtumbaila eti mchawi kutoka Kiamba Mkumbo ukipita Mekenyela. Nisikize nikwambie kitu. Mimi naitwa Kiputio, mchawi kutoka Muheza Lusanga. Pembezoni kabisa na ukanda wa Pangani. Sasa hapo sijakupiga uchawi. Nimekupa ka uchawi kadogo tu kutokea Masaika, kando kando ya Mkuzi na Mindu. Na kwa mara nyingine kama tutakuja kupambana, nitakupiga uchawi wa Mangube kwa singano. Vipi? Na uchawi wa kila rangi. Unaniweza?
Wewe kiburushuti mshenga. Naona umevaa kanzu nzuri na hicho kisuti chako. Ni bora ungeenda kwenye harusi ya Zikina Misamobeto, ungepata keki na ubwabwa.
Alafu mbona kila siku unakuwa mbishi kwenye jambo hilo? Kuna kitu gani kinachoshindikana mbele ya Mungu jamani? Hebu twende huko.
Mama, tumbo inaniuma.
Sasa nakwambia. Kama hilo tumbo unaona kama ndio nataka kuzidi kama hivyo. Na kwenda kanisani kwenda kuombea utaki. Kwa hiyo unataka kwenda hospitali. Basi nenda tu kwanza pale pharmacy kwa yule dada pale. Muelezee Atajua akupe dawa gani, kama atakupima, kama atakupa dawa haya. Yule mtaalamu anajua kila kitu. Chukua ya ndani hapo mara moja.
Natamani kusema lakini naogopa. Natamani kusema nawaza takayonikuta. Hizi ni siri, siri, siri za uchawi. Nimepewa siri, siri, siri za uchawi.
Kuliko kuja kazini kwa watu na kuleta shobo. Ni bora ukae na mbali na mimi, kwa maana ukiendelea nitakuonyesha ni kitu gani kilichomkuta mtema kuni mpaka akatema kuni. Haya, toka.
Nisikize nikwambie kitu Ntumbaila. Sintoweza kukaa kuangalia ama kufumbia macho hayo unayoyafanya. Fanya unavyofanya, hicho kivuli cha mtoto ukirudishe. Kwa sababu gani nimekwambia hivyo? Nataka kila mtu afanye mambo yake kwa uhuru, la sivyo nitakupiga kitu kibaya. Na pia huo uchawi wako Loris kwa babu yako, naona kuna vitu bado hujapewa, ndio maana unaupaparikia. Kijana, angalia usije ukapaparika ukaanguka ukaukalia. Kuwa makini.
Mizuka ikinipanda uwage na nitoka maganda. Haya, changanya makalio kabla mavi hayajaganda. Toka.
Wewe huwezi kunitisha. Cha kufanya tu ama cha kuzingatia, nakupa siku chache, kivuli ukirudisha.
Yesu na Maria wameanza kuniingilia, ananitisha. Nitawaonyesha mimi ndo Ntumbaila.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Ah, namalizia malizia vyombo.
Ndio mama.
Karibu, ujione kama uko nyumbani. Ujione kama mamako. Sawa. Ila zingatia sana umeme. Mimi kwenye umeme niko makini sana. Tena nakuomba usiache hata siku moja kulipia umeme. Ukitaka unikorofishe usilipie umeme. Hapo na mimi hatuendi sawa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwani hiyo pesa kwa mwezi bei gani?
Ni shilingi 10,000.
10,000?
Kwa wote shilingi 10,000 10,000. Na maana nikinunua umeme kwa wote nyumba nzima unakaa karibu ni mwezi mzima hatupate shida. Zingatia umeme. Basi hakuna kitu kingine.
Maswanyiha, vipi kuhusu wale vimburugutu mkwilu?
Inaonekana wana uhitaji sana na kile kitabu. Inabidi tukae chini kwa uharaka zaidi tukisome.
Je, umenipigia mtu au umeacha pointi tatu?
Na kuhusu wale usiwe na shaka. Nimepiga kata funua, nimewacha na galagala.
Hata mimi huko nilikotoka, yule mchawi kutoka Kiamba Mkumbo Mbekenyera nimempiga na uchawi mdogo tu wa Masaika, pembezoni kabisa na mkuzi. Aniwezi. Hata sijamgusa na uchawi wa pangani.
Umenielewa eh? Na kitu kingine, ule mkataba wako wa miezi 6 ninauandaa. Nikaenda kutoa kopi na kukukabidhi. Sawa?
Sawa.
Karibu sana mama.
Asante.
Jisikie kama nyumbani.
Sawa.
Hey!
Majirani huku kumenoga.
Mbona kaingia kwenye dimbwi la mavi huyu? Hey. Ah! Hamjui huyu mama vizuri huyu.
Ukishapewa tu mkataba wako tu huwezi kukaa hata wiki. Na mpaka vyombo unasahau.
Hey.
Kisura cha huruma.
Anavyomkaribisha kama mtu. Karibu mwanangu mama 10,000. Ah. 10,000 anaichukulia mchezo eh? Hivi shoga yangu. Unamkumbuka yule mpangaji aliyehama hapa juzi kati?
Namkumbuka vizuri. Cha kulala ndani akaamka yuko nje.
Na si bora huyo nje. Aliyotokea makaburini yule.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi.
Ila bado tunakaza kutafuta kivuli. Kwa sasa inabidi tukisome kwanza kitabu, alafu mambo mengine yataendelea.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Yaani mmenikera sana kwa ujinga wenu mliofanya nyinyi wawili. Najua mmenikera.
Mkuu, naomba utusamehe kwa sababu 47 ya kichawi hajawahi kuangusha wauni wake, lakini leo wauni wangu ndio wameniangusha mimi. Naomba tu nibebe makosa yao, haitojirudia tena hii. Tutahakikisha siku nyingine tunapata kitabu na tunakuletea hapa. Hivyo yule chura asingekimbia, tungemfinya kisawa sawa.
Mama, nimekuita hapa kwa swala moja. Kwa sababu siku haijaisha, mimi nilikuwa naomba niondoke hapa kwako. Kifupi, nimegaili. Mazingira ya hapa hayajaniridhisha kabisa.
Hivi unajitambua kweli wewe? Hmm? Hivi ulivyotoka huko mpaka hapa kwangu mimi nilikuita? Hmm? Umeona nyumba ngapi mpaka umefika kwangu hapa? Sasa sikiza nikwambie, mimi sirudishi hela. Alafu nyumba yangu ukiingia ndio umeingia. Atoki mtu hapa. Si upo?
Una jingine?
Mama, mimi kwako sija kwa ubaya. Kwa sababu hata mkataba hujanipa. Kwa nilikuwa naomba nipe hata nusu ya pesa zangu.
Na angetupa kile kitabu.
Mkuu, nitafute vishangazi na upwiru, minikabako na ugwadu mimi. Ndio maana ile kazi mimi sijaifanya vizuri.
Mkelele huko. Kwa uzembe wenu mlioufanya. Sasa wenzenu washaanza kusoma kile kitabu. Na mnajua kile kitabu kina siri kubwa sana. Endapo akikusoma na kukielewa, tutapata madhara makubwa sana. Na mnatakiwa mkipate kwa haraka. Kuna mtu amemfanyia bibi yangu kitendo kibaya sana. Sasa acha nini kama ziseme naye. Ninyi endeleeni na swala kufuatilia kitabu.
Sije kwa ubaya kwako, kwani kuna tatizo? Au kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Sio kwa ubaya wala kwa wema. Yaani hela yako sikurudishii. Umenisikia? Hela yako sikurudishii. Na nyumba yangu nakwambia yoyote atakayoingia ndani lazima kutoka hakuna. Mimi sikurudishii nusu wala robo wala serusi. Ukitaka we hama tu. Alafu nyumba yangu sawa sawa na gari. Ukishuka wewe mwingine anapanda. Upo? Kitu kingine kamlomo. Aka kamlomo kako. Mimi nitakashona. Laana suma ka wewe. Mwako mwako mwako. We. Hii namba nyingine mbwa mmoja.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Kaka samani, naomba hilo begi.